Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Oh, we're marching to Jerusalem.
Kipindi cha 19 leo ninakupeleka katika eneo moja linaitwa Tabgha. Tabgha ni eneo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alibadilisha ile mikate na wale samaki ikaongezeka, wakala watu wakasaza. Eneo hili limejengwa kanisa na eneo hili lina historia ya pekee kwa sababu Yesu Kristo alifanya muujiza mkubwa. Unaweza ukaona mikate iliongezeka, unaweza ukaona samaki waliongezeka, watu wakala wakasaza. Na ili kupa utamu wa maeneo hayo, ninatoa maelezo nikiwa Tabgha nchini Israeli. Hayo ndugu mtazamaji, hapa tulipo ni mahali ambako Bwana Yesu alitenda muujiza wa samaki na wale mikate. Eneo hili kwa maarufu linaitwa Tabgha, liko katika eneo la Galilaya, karibu na ziwa Galilaya. Ninasoma maandiko ya toka Yohana Mathayo sura 14 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema, naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo, maana alikuwa pale ziwani, akaenda mahali pasipokuwa na watu, mahali hapa faragani. Na makutano waliposikia walimfata kwa miguu kutoka mijini mwao. Ina maana watu walitoka Kapernaum, walitoka Bethsaida, walitoka mji gani mwingine ule? Tumesema Kapernaum, Korazin na Bethsaida, wakaja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikilizana vizuri? Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia. Yesu ni mwenye huruma, akawaponya wagonjwa wao. Maana yake hapa Yesu alifanya na uponyaji wa wagonjwa. Kwa hiyo kuponya wagonjwa kazi ilifanyika hapa pia, msisahau hilo. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu. Unaweza ukaona huko juu hakuna mpaka leo kinachoendelea, ni nyika tupu. Maana yake hakuna chakula. Na sasa imekwisha kuwa waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani.
Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mahali hapa, ndugu zangu, leo tumesimama ni mahali ambapo pana kumbukumbu nzuri. Mimi ambacho kimenifurahisha kabisa, kama Yesu alilaani Kapernaum, kama Yesu alilaani Bethsaida, kama Yesu alilaani Korazini, mpaka leo ile miji haijajengwa. Maana yake huyu Mungu tunayemwabudu na neno lake ni kweli na ni amina. Hapa tuliposimama, kama Yesu alifanya miujiza, akawalisha watu mikate na samaki, nami nautabiria mwaka wako 2020, Bwana akupe utele, ule ushibe, usaze wewe na watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Kumbukumbu la Torati 8, Bwana anasema mtakula mshibe. Kuna watu tunakula hatushibi, au vyakula havikai mwilini, au tunakula kwa sababu ni formula ya kula, lakini Mungu anachotaka, anataka tule tushibe na tusaze.
Amen.
Tunaona hapa walikula wakasaza, maana yake walikuwa na chakula tele. Tanzania iwe na chakula tele, familia zetu ziwe na chakula tele, tuwe na fedha tele, tuwe na maisha tele, kama Yesu alivyowapa hawa akawabariki wakasaza.
Amina. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Vikapu 12 vibaki, kila mtume alipewa kikapu chake, na Mungu akupe kikapu chako cha baraka, kikapu chako cha heshima, kikapu chako cha ushindi.
Amina.
Uwe na vikapu vilivyojaa tele na tele katika jina la Yesu Kristo. Na kubariki wewe na mbariki na Mtanzania. Amen.
Amen.
Amen. Hapa tukumbuke vitu vitatu vikubwa. Yesu alipokuwa hapa Kapernaum alilaani miji wa Kapernaum. Kwa hiyo hapa tuko Galilaya. Galilaya ni jimbo la Galilaya kwa sababu ya bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya ambalo liko hapo nyuma. Lakini Kristo akailaani Kapernaum, akalaani Bethsaida, akalaani Korazini. Na cha ajabu kwamba laana ile mpaka leo inafanya kazi. Mji wa Kapernaum haujajengwa, Bethsaida haijajengwa na Korazini haijajengwa, ili kuonyesha kwamba maneno ya Yesu aliyotamka juu ya miji hiyo yana nguvu mpaka leo. Hilo ni jambo la msingi ambalo sikuwahi kulisikia, nimelisikia leo. Tulipita hapa tukaangalia samaki tukaenda zetu, lakini leo nimeyasikia haya na inabidi yani ni point ya msingi sana. Walikataa kuamini miujiza. Alisema miujiza ambayo imefanyika Kapernaum na Korazini na Bethsaida ingefanyika mahali pengine, hata Sodoma na Gomora, watu wangelitubu wakaamini. Lakini kwa sababu watu hawa hawakuamini, miujiza ikafanyika mikubwa, hakuamini. Yesu alitamka laana. Na kwa mantiki hiyo sasa mpaka hiyo miji tutaenda Kapernaum bado ni magofu yale yale ya miaka ile ile. Bethsaida hiyo hapo juu unaiona ni milima tu, nothing. Meneja unaweza ukachukua picha kule juu, hakuna kinachoendelea. Korazini iko hapa, hakuna kinachoendelea, pamebaki vile vile miaka 2000 iliyopita Kristo Yesu. Amen.
If you look here, please,
Ukiangalia hapa,
and this is a place where you can baptize.
na hii ni mahali unaweza ukabatizia watu.
Now, if you look at the size,
Ukiangalia ukubwa
and you can see that actually there are 4 seats in this baptismal place.
unaweza ukaona kuna siti nne au kuna viti vinne eneo hilo la kubatizia.
So this can show you,
Hii inaweza ikakuonyesha,
lower it a little bit. This can show you the demand
hii inaweza ikaonyesha uhitaji wa Wakristo
for Christianity in the Byzantine time,
katika kipindi cha utawala wa Byzantine,
because this baptistarium is dating to the Byzantine time,
kwa sababu hii imejengwa kwenye kipindi cha Byzantine, kipindi cha karne ya 4,
where Many, many locals were converting into Christianity.
Wakati watu wengi wakazi wa maeneo haya walikuwa wanaamini wanakuwa Wakristo,
And they were doing so as adult people, not as children or babies.
na walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanafanya kama watu wazima, sio watoto au vijana wadogo.
So this is why the seats are as big as we can see.
Na ndio maana hizo siti unaziona ni kubwa kama unavyoona.
Now the place that we are located now
Sasa eneo ambalo tumesimama sasa
is called in Arabic Tabgha.
inaitwa kwa Kiarabu Tabka,
And Tabgha comes
na Tabka inatokana
from a word in Greek
kutokana na neno la Kigiriki
which is heptapegon.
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 Hepta is 7,
Heptas ni saba,
and gon is a spring.
gon ni chemchemi.
In old times there used to be 7 springs
Kwa mara zote kulikuwa na chemchemi saba
that used to flow fresh water.
ambazo zilikuwa zinaleta au zinatoa maji baridi.
And in this place, Jesus Christ
Na katika eneo hili Yesu Kristo
performed another miracle
alifanya muujiza mwingine
that our pastor just read to us.
ambao mchungaji wetu amesoma tu hapa ilo andiko.
The first church that was built here
Kanisa la kwanza lilokuwa limejengwa
was built at the year 480.
ilikuwa imejengwa mwaka 480.
This is at the Byzantine time.
Hicho chote ni kipindi cha Byzantine.
Later, as I told you, it was also this church was destroyed by the Muslims.
Baadaye kama nilivyokuambia, ili kanisa lilivunjwa na Waislamu,
And the church that we are going to visit now
na kanisa ambalo tunakwenda kulitembelea sasa
is a modern church that was inaugurated, it was opened
ni kanisa la kisasa ambalo limewekwa wakfu au limefunguliwa
1,500 years later,
miaka 1500 baadaye,
at the year 1980.
miaka 1800.
Inside,
Ndani
we are going to see
tunakwenda kuona
three important mosaics.
mambo picha tatu za kuchora muhimu.
First, we will go to the left,
Kwanza tutakwenda kushoto,
and you will be able to see many beautiful birds and animals
utaona wanyama na ndege wazuri sana wamechorwa mkono wa kushoto, na pia mimea.
and also plants. Not all of them are locals.
Sio wote wa hapa,
Some of them are coming from Egypt.
wengine wanatoka Misri.
Then we will go to the right side,
Na pia tutakwenda upande wetu wa kuume,
and we will be able to see an old mosaic,
tutaweza kuona michoro hii ya zamani zaidi,
also from the Byzantine time.
lakini pia nayo imechorwa katika kipindi hicho cha utawala wa Byzantine.
And in the middle of the mosaic,
Na katikati ya huo mchoro au hiyo picha ya kuchora
you will see a tower.
utaona mnara uko pale,
Now, this is not a simple manara or a tower,
lakini hiyo sio mnara wa kawaida.
but this is called a nilometer.
Hii inaitwa Nilometal.
Meter, nilometer,
Metal. Nilometal.
meter with R.
Metal. Metal.
R, R.
Metal. Metal.
Nilometer.
Nilometal.
This is perfect. Nilometer. What does it mean, nilometer?
Nini maana hii Nilometal?
Nilometer is a device that was used in old times
Nilometal ni kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kwa miaka hiyo
in order to measure the height of the Nile.
ili kuweza kupima urefu.
And remember, yesterday I was talking about the Nile and the flow of the water.
Jana nilikuwa na kuelezea habari ya urefu wa mto Nile pamoja na maji yake jinsi ambavyo yanatiririka.
So the height of the water
Kwa urefu wa kina cha maji
was very, very important for the ruler,
ilikuwa ni muhimu sana kwa watawala,
because if the height was very high
kwa sababu kama maji yana kina kirefu na kuna maji mengi,
and there was a lot of water, so they could have many circles of crops of vegetables.
kwa manake wangekuwa na vipindi vingi sana vya kuweza kupata mimea, mimea na kilimo cha aina tofauti tofauti.
So they could plan
Kwa wangepangilia
that this is going to be a very good year.
kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa kilimo.
And on the contrary, if the level was low,
Na katika nchi kama kina cha maji kiko chini,
it was going to be
itakwenda kuwa
a bad year.
mwaka mbaya.
Now, the most important
Na jambo la msingi zaidi au la maana zaidi
and most famous
na jambo ambalo ni maarufu zaidi
mosaic of this church
wa hiyo picha au sanamu ya ile ya kuchora ambayo iko kwenye kanisa hilo
is this mosaic.
ni sanamu hii hapa au picha ya kuchora hii hapa,
Now, I show you this picture
na kuonyesha hii picha
because from the angle that you will be standing
kwa sababu kwenye kona utakiwa kuwa umesimama
in the middle of the church,
pale katikati ya kanisa.
it is problematic to see all of the mosaic.
Ni shida kidogo au ni tatizo kuweza kuona huu picha yote au mchoro mzima.
And what do we see?
Nini tunachokiona?
We can see two fishes,
Tunaweza kuona hao samaki wawili
and we can see loaves of bread.
na tunaweza kuona hii mikate, vipande vya mikate.
But we can see 1, 2, 3, 4.
Tunaweza kuona mikate minne pale.
Where is the fifth?
Mkate wa tano uko wapi?
So the fifth is on the altar.
Mkate wa tano umewekwa pale madhabahuni.
Okay?
Okay.
Kwa mpenzi mtazamaji wangu, ninaamini umefurahia kuiona Tabgha na maeneo haya. Niendelee kukualika kabisa na kuhamasisha kwamba Mkristo na mtumishi wa Bwana kuna umuhimu wa kutembelea maeneo haya ya Israeli. Kuna vitu vingi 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 sana ambavyo tunaviacha kwa sababu kutembelea Israeli peke yake kunahitaji siku zaidi ya 25 ama mwezi mzima, ndipo unapoweza kuyamalizia hayo maeneo.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.